بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأمل، ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Baada ya kumshukuru anayestahiki kushukuriwa, naye ni Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika baada ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumeweza kujumuika hapa katika hii nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu ili kuelekezana katika mambo ambayo yatatufaidisha kwenye dini yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mwanadamu kwa neema nyingi mbalimbali, neema ambazo yeye mwenyewe Bwana Mola amemwambia mwanadamu kwamba akitaka kuzihisabu neema alizopewa na Mwenyezi Mungu hawezi kumaliza kuzihisabu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hata ukiamua wewe kuketi uhisabu neema hii, neema hii, neema hii, hauwezi kumaliza, kwa sababu ni nyingi neema za Mwenyezi Mungu. Na katika miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo huwaneemesha nazo waja wake, na si wote, baadhi huzipata neema hizo, baadhi hawazipati, ni neema ya nyumba. Mtu kujaaliwa na Mwenyezi Mungu akaweza kujenga nyumba itakayomstiri yeye na familia yake. Jambo la kuweza kuwa na nyumba yako binafsi, hatuzungumzii nyumba za kupanga, nyumba yako uliyoijenga kwa gharama zako za halali. Jambo hili ni miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anazowaneemesha nazo baadhi ya watu. Ni wangapi katika sisi ambao mpaka leo hata vibanda hatuna? Ni wangapi katika sisi ambao mpaka leo hata ploti mtu hana? Wewe Mwenyezi Mungu akakujalia ukawa na majumba, wacha nyumba, tena majumba ya kisasa, majumba ambayo kwamba ndani kuna kila sampuli za raha. Kuna maji ukitaka ya baridi, ukitaka maji moto, kuna hizi za kutia hewa ndani ya nyumba ama kutia hata joto, na kuna sampuli mbalimbali za neema, mpaka ukiingia ndani ya nyumba we mwenyewe wajiona uko mahali patulivu. Hii ni neema kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu huwaneemesha nayo waja wake. Na ili iwe Mwenyezi Mungu ameizungumzia neema hii, ukienda katika Suratun Nahli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aizungumzia neema ya nyumba. Mwenyezi Mungu asema, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyuta tastakhifunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila hin. Katika aya hii Mwenyezi Mungu yuwazungumzia neema ya mtu kupata nyumba. Mwenyezi Mungu asema wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, Mwenyezi Mungu amewajaalia nyinyi katika haya majumba yenu, amewajaalia makaazi ama amewajaalia utulivu. Yani mtu yuwapata sehemu ya kukaa kupitia ile nyumba, yuwapata utulivu kupitia ile nyumba. Mwenyezi Mungu asema wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Kisha asema waja'ala lakum min juludil an'ami buyuta tastakhifunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum. Na pia Mwenyezi Mungu ndiye aliyewajaalia nyinyi mukaweza kutengeneza nyumba kupitia ngozi za wanyama. Nyumba hizi zinazotengenezwa na ngozi, Mwenyezi Mungu asema tastakhifunaha yauma dha'nikum, siku mkiwa safari wenyewe mwasafiri mwaziona rahisi kuzibeba. Wanazuoni wasema huu ni mfano wa mahema. Yani Mwenyezi Mungu amempa uwezo mwanadamu kujenga haya majumba makubwa makubwa ambayo huwezi kugura nayo, na pia amempa uwezo wa kujenga nyumba kutokana na ngozi ya mnyama. Nyumba hiyo anao uwezo wa kusafiri nayo na anao uwezo wa kuishi nayo. Tastakhifunaha yauma dha'nikum wa yauma iqamatikum. Na wewe nenda kamwangalie mtu ambaye yuenda kukamp mahali, umuone yuabeba mabloki, yuabeba mifuko ya simiti, utaona yuabeba nyumba, lakini ni hema tu ambalo waweza kulikunja kunja, hata labda ukalitia ndani ya begi, kumbe ni nyumba ile ambayo ukifika utaweza kuifungua na ndani utastirika. Mwenyezi Mungu aelezea haya kwamba yote ni miongoni mwa neema ambazo Mwenyezi Mungu awaneemesha nazo watu. Kwa hiyo nyumba, Uislamu hauitizami nyumba kama kitu tu cha kawaida, bali Uislamu watizama nyumba kama neema kubwa wewe Mwenyezi Mungu akikujalia ukawa na kwako nyumba uliyoijenga wewe ambayo umeijenga kwa pesa za halali. Uislamu haulifanyi hili jambo ni la kawaida. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe waionaje hali ya wale watu ambao hawana makazi, kwa piga mvua, wewe kule ndani waifurahikia, watakaiendelee ile mvua kwa sababu labda waona utalala vizuri, labda wasikia raha ile mandhari ya mvua ikipiga, ukiangalia kwenye madirisha maji yanavyoteremka, kiwewe waona raha mwenyewe. Kumbe kuna watu kama wewe ambao wako barabarani wamejitatia mashuka namna hii, wajiuliza hii mvua itapusa saa ngapi? Hawana majumba wao, sehemu za kupata stara hawana, barabara ndio majumba yao. Pale unapojenga nyumba ukaweka balkon nzuri, hapo chini yeye ndio nyumba yake, ndio kivuli chake umemwekea yeye. Kwa nini wewe uliojaaliwa ukapata nyumba usimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hiyo aliyokupa? Kwa hiyo nyumba ni miongoni mwa neema kubwa ambazo Mwenyezi Mungu yuatuneemesha nazo. Kama ambavyo ukitembea katika Qur'an utakwenda kuona kwamba sehemu kadhaa nyumba imetajwa.
Nenda katika Suratu Tahrim aya 11, Mwenyezi Mungu alipokuwa akimzungumzia mke wa Firaun, wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Firaun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa 'amalihi wa najjini min alqaumi adh-dhalimin. Mke wa Firaun alimuomba Mwenyezi Mungu dua, na Mwenyezi Mungu atuelezea mke wa Firauni alikuwa ni muumini. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu, mke wa Firaun alikuwa na iman, alikuwa mu'min, ndiye aliyemlelea Nabii Musa alayhi salam. Ataikosa vipi iman? Ni Firauni peke yake ndiye ambaye hakujaaliwa kuipata ile imani na kuongoka, lakini mkewe alipata. Huyu mke aliinua mikono akamwomba Mwenyezi Mungu dua, akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi, e Mola wangu, ibni li indaka baitan fil janna, na kuomba unijengee mimi nyumba huko peponi. Amwomba Mwenyezi Mungu amjengee nyumba wapi? Peponi. Kwani hakukuwa na dua nyingine? Alikuwa na mambo mangapi aweza kuomba? Kabla ya kuomba hiyo nyumba alikuwa aweza kuanza na hii najini min firauna wa amalihi, kwa sababu ndo alokuwa yamemfika mbele. E Mola wangu, mimi nilinde na huyu Firauni, kisha ndio baada ya kunilinda unijengee na nyumba peponi. Lakini kabla ya kuliombea lile hatari lililoko mbele yake la Firaun, yeye kwanza aomba nyumba wapi? Peponi. Kwa nini aiombe nyumba janna? Kwa sababu ikiwa kuna ubora wa nyumba hapa duniani, ikiwa hapa duniani mtu kujenga magorofa mazuri mazuri akatumia mabilioni ya pesa ni jambo zuri, basi na kuipata nyumba peponi ni jambo zuri zaidi. Kwa hiyo mke wa Firaun hakujiombea kwa hapa duniani mambo ambayo yana leo na kesho yashaisha. Alijiombea kwa peponi, mahali ambapo hakuna kumalizika, akaomba nyumba huko. Kwa hiyo lau wewe hukujaaliwa hapa, muombe Mungu akujalie huko, na za huko ni bora kuliko hapa. Hapa kila kitu kitamalizika, lakini huko janna utakwenda kupata makaazi ya milele ambayo utakwenda kuyafurahikia, na ndio haya aliyoyaomba mke wa Firaun. Aomba Mwenyezi Mungu amjaalie nyumba peponi. Nyumba, ndugu zangu, ni katika neema kubwa sana ambazo Mwenyezi Mungu huwaneemesha nazo waja wake. Na mimi na wewe pia tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tupate nyumba, nyumba ambazo zitakuwa ni za halali, nyumba ambazo tutakuwa ni chumo la jasho letu la halali, hatukudhulumu, hatukunyang'anya, hatukuiba, ni halali ambayo itatustiri sisi na iwastiri watu wetu watakaokuja nyuma yetu. Mtume alisema, wewe kuwaacha mawarithi wako ikiwa matajiri wenye kukurithi wamekurithi ukiwa wewe mtajiri, yani uliwaachia utajiri, ni bora kuliko uwaache watakaokuja baada yako ni mafukara, kazi yao ni kutembea na kuomba watu. Mtume alisema maneno haya, bimaana ukiweza kujijenga, jijenge, utasaidika wewe na wenye kukurithi utawaacha wakiwa na stara, hawatembei na kuombaomba watu. Na usiseme mimi nina uwezo kujenga, naona uzito, kupangisha si shida. Kwa hiyo wewe uko tayari kupangisha, waishi nyumba mzuri, Lakini umepanga na uwezo wa kujenga unao. Usiseme kwamba itanitosha hii ya kupanga, kwa sababu nafasi uliyoko nayo wewe na kipato unachokipata wewe, usitarajie kuwa na hata watoto wako waweza kuja kuwa hivyo hivyo. Nafasi ulionayo wewe watoto wako waweza wasiwe nayo. Kwa hiyo patiliza katika nafasi yako kuwatengezea wao. Usiseme wacha mimi nitumie na wao kila mtu faman ya'mal, la, watengenezee na wao. Ukienda katika hadithi, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atukumbusha katika haya hadithi iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapojibwaga kitandani kwa sababu ya kupata usingizi usiku kwa ajili ya mapumziko, Mtume alikuwa kuna dua akiomba. Katika dua hiyo Mtume alikuwa akisema alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetulisha, akatunuisha, akatutosha na akatukusanya, yani akatustiri ndani ya majumba, wa awana. Kisha Mtume baada hapo husema fakam mimman la makana lahu fakam mimman la kafia lahu wala mawa, ni wangapi hawana mwenye kuwatosha na hawana makazi? Wangapi? Wewe ukijibwaga kitandani kulala, ni wangapi wanaolala nje? Wewe ukiwa katika nyumba yako wajigeuza huku na huku, kitanda kizuri, ni wangapi wanaolala chini? Kitanda chake na nyumba yake ni lile shuka alojifunika. Hilo shuka ndio kitanda, hilo hilo shuka ndio nyumba, yuko nyumbani pale. Ni wangapi? Mtume asema wangapi? Wengi. Kwa hiyo Mtume akianza dua yake hii kwa kumshukuru Bwana Mola kwa kusema alhamdulillah, kwa sababu wewe kwamba umepata chakula, umepata kinywaji, Mungu amekutosha, amekuweka mahali pazuri, sema alhamdulillah. Kwa sababu kuna wangapi kama wewe ambao hawako katika hali uliyoko nayo wewe. Kwa hiyo nyumba katika dini yetu ni neema, bali ni sababu ya kuokoka. Katika mambo yenye kumwokoa mtu, Mtume nyumba aliitaja. Katika hadithi nyingine ya al-Imamu Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa na sahaba wake Uqba ibn Amir, akamuuliza Mtume, man najatu, kuokoka ni katika jambo gani? Nielezeni mambo gani ambayo mimi ataniokoa. Mtume akamwambia huu sahaba, amsik alaika lisanak, jambo la kwanza litakalokuokoa ulimi wako uchunge hunu, uuzuie, usiseme tu kila ambalo umejisikia kusema, angalia wasema nini. Amsik alaika lisanak, jambo la kwanza. Kisha la pili, Mtume akamwambia waliyasaka baituk, na nyumba yako ikutoshe. Yaani ukitaka kuokoka wakati wa fitna, kaa nyumbani. Mtume akamaliza akamwambia wabki ala khati'atik, na ulie kwa makosa yako na madhambi yako uliyoyatenda. Keti ulie. Haya mambo matatu atakuokoa: hifadhi ulimi, tosheka kukaa nyumbani, na ulie kwa madhambi yako. Kukaa nyumbani imetajwa. Wewe huna nyumba, wakaa wapi? Ikiwa hii neema ya nyumba hukuipata, utaketi mahali gani? Hapa ndio ikawa yazidi kubainika kwamba dini yetu ya Uislamu, Mwenyezi Mungu amejaalia jambo la nyumba ni neema kubwa sana, na ndio maana ukienda katika Qur'an utaona Mwenyezi Mungu jambo la nyumba ameliwekea adabu, mipangilio. Ukifika kwenye nyumba bisha mara ngapi, usipojibiwa fanya nini, ikiwa hakuna watu hiyo nyumba ufanye nini, ama ujiingilie tu wewe kama kuingia sehemu ambayo yani hujali. Qur'an ikaweka mipango. Ukienda katika surati Nur utaona mafunzo hayo. Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, mpaka mwisho. Ukienda katika nyumba kwanza bisha, salimia, kukaekwa mikakati, kwa sababu jambo la nyumba si dogo, lazima liwekewe adabu. Mtu akiwa yuingia nyumbani kwake afanye hivi, si kwake afanye hivi. Ukiingia katika nyumba za watu usiinue macho kila unaangalia angalia wewe kama kwamba wastaajabishwa, kila kitu kikaelekezwa, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba ni kubwa, lazima liwekewe adabu na mipangilio yake. Bali katika Suratul Hashr Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hashr awazungumzia Banu Nadhir, wale Mayahudi ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikwenda kuwapiga vita kwa yao walioyafanya. Banu Nadhir hawa katika aya ya pili na ya tatu Mwenyezi Mungu asema huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim liawwal alhashr. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min diyarihim liawwal alhashr ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah fa'atahum Allahu min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidi almu'minin fa'tabiru ya ulil absar. Mwenyezi Mungu aelezea tukio lao lilipokuwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafungiza hawa Banu Nadhir kwa siku kadhaa. Kufungizwa ni ile hali mji wenu kudhibitiwa, hakuingii kitu na hakutoki kitu. Kwa hiyo kile mulicho nacho mutakula kitaisha, mulicho nacho mutakunwa kitaisha. Mahitaji ya madawa, mahitaji ya chakula, kinywaji, nyinyi mmedhibitiwa. Hawa walipoona kwamba Mtume amewadhibiti na wamefika mahali hawana namna, wakamwambia Mtume, twaomba badala ya kutupiga vita, twaomba sisi tutoke, tuache huu mji twende zetu. Mtume akawakubalia, tokeni, lakini kwa sharti mubebe kile ambacho chaweza kubebeka, kisichobebeka acheni, ambacho hakibebeki kiacheni. Hawa walipoanza kutoka, Mwenyezi Mungu asema, wakawa majumba yao wanayaacha, wakaona hasara, tuache majumba yetu sisi, hawa Waislamu waje wachukue tu. Wakaanza kuyabomoa. Mwenyezi Mungu asema yukharibuna buyutahum biaidihim, wakawa wanayabomoa majumba yao wao wenyewe. Mtu yaona, hapa angalia hii pila ilivyosimama, hili jigongo mimi nikilichukua nikienda nalo litanisaidia, ndio waibomoa wewe nyumba yako. Mwenyezi Mungu mwisho wa aya atuambia fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni haya mambo ataka kuzingatia. Mwenyezi Mungu akujalie ujenge kisha urudi ubomoe. Neema amekupa kisha neema ile wewe uivunje. Fikirieni mbele. Mwenyezi Mungu akatujulisha kwamba kule kuvunja kwao majumba yao ilikuwa ni adhabu ile. Kupata nyumba ni neema, kuvunja nyumba ni adhabu. Mwenyezi Mungu akatuambia walaula an kataba Allahu alaihimul jalaa la'adhabahum fid dunya, lau si kwamba Mwenyezi Mungu amewaandikia kutoka pale mjini. Hawa walikuwa hawa watakanwa kutoka, lau wasingelitoka, ambayo hiyo ni adhabu ndogo ya kule kutoka na kuvunja majumba yao. Lau wangeliiacha hii adhabu ndogo, la adhabahum fi dunya, Mwenyezi Mungu angewapa adhabu hapa duniani. Ni adhabu gani wangepewa? Kule kuvunja majumba ni adhabu tayari ile. Mwenyezi Mungu atujulisha hiyo, basi ilikuwa ndogo. Wangelikaidi tu wangeliona, tungeliwaadhibu hapa, wala hum fil akhirati adhabun nar, na bado huko siku ya Kiyama wana adhabu ya moto ambao yawangojea waende wakaadhibiwe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumependa kuchukua hapa na pale ili tukifika katika lile lengo letu tuweze kujua umuhimu wa tunachokizungumzia. Mtu aweza akajiuliza, maudhu haya kuyaandaa majumba yetu na Idi, hasi mambo ya kawaida tu, yana dharura gani ya kuzungumzwa? Yana dharura ya kuzungumzwa tena kubwa sana, kwa sababu nyumba ni neema. Isiwe wewe uko katika neema ya Mwenyezi Mungu, lakini unaoyafanya ndani waingia katika hasira za Mwenyezi Mungu. Ili ujue kwamba hii neema nilopewa ya nyumba ambayo wengine hawakujaliwa, natakaniwa nifanye vipi zinapofika siku za furaha? Idi ni furaha. Mtume alipokwenda Madina aliwakuta wana siku mbili wakicheza, akawauliza, wakamwambia hizi ni siku mbili ambazo wenyewe tutafurahi. Mtume akamwambia Mwenyezi Mungu amewabadilishia, badala ya hizi mbili amewaletea mbili zingine, mtafurahi katika hizo, ambapo ni Eidul Fitri na Eidul Adha, hii ambayo tutaiswali siku ya Jumatano insha Allah Taala. Katika mwongozo aliyotuongoza nao Mtume wa kuyatengeneza majumba yetu, zinapokuja furaha tuwe hatuko katika hali inayomkasirisha Mwenyezi Mungu. Ni hii ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuelezea mambo ambayo kwenye nyumba hayatakiwi. Mtume siku moja Sayyiduna Jibril alikuwa amemwahidi Mtume, nitakuja wakati fulani, kwamba atashuka azungumze na Mtume. Ule wakati ukafika, Jibril hajakuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akangojea, hajakuja, mpaka akaingiwa na wasiwasi, ikawa yasema Jibril ameniahidi muda huu atakuja, na Mwenyezi Mungu hakhalifu ahadi. Mtume alipoona muda wapita, akatoka katika nyumba. Baadhi ya riwaya zasema ilikuwa siku ya pili akakutana na Sayyiduna Jibril, na hadithi imepokewa na al-Imamu Tirmidhi na wengineo. Sayyiduna Jibril baada ya Mtume kama kumlaumu, mimi nimekungojea sikukuona, hukuja. Sayyiduna Jibril akamwambia Mtume, ataituka albariha, mimi usiku wa jana nilikuja, si kwamba sikuja, nilikuja. Anamwambia falam yamna'ni an akuna dakhaltu illa annahu kana ala albabi tamathil, hakuna kilichonizuia mimi kuingia nyumbani kwako ila ni kwamba mlangoni kulikuwa na stara yenye picha za masanamu. Pale mlangoni katika nyumba ya Bwana Mtume kulikuwa na stara, yani pazia ambayo ina michoro, ina picha. Picha hizo ni za sanamu. Kisha amwambia Mtume, wakana fil bait, achilia mbali hiyo mlangoni, na ndani ya nyumba kulikuwa wakana fil baiti qiramun, ndani ya nyumba kulikuwa na pazia nyingine.
ambapo hizi ni zile pazia nyepesi za rangi rangi. Kulikuwa na pazia fihi tamathil, hiyo pazia pia nayo ina michoro ya sanamu. Kwa hiyo ule uwepo wa pazia zenye masanamu, zenye michoro, ndiyo kilichonizuia mimi nisiingie nyumbani kwako. Tafsiri ya haya maneno ni nini? Tafsiri yake ni kusema inapokuwa yaja siku ya furaha ndani ya ile nyumba, wanaotakiwa kuingia wafurahike na wewe malaika. Lakini ikiwa umefunga pazia ama umeweka vitu ambavyo ni picha za masanamu, wale malaika huwa hawaingii. Malaika wasipoingia, atakayechukua hiyo nafasi nani? Sheitani. Sheitani akiingia hiyo nyumba, hiyo furaha ya Idi kwa wao itakuwa ni karaha, kwa sababu ndani ya ile nyumba hakuna baraka. Basi yatakayojiri yatakuwa mabaya matupu, kwa sababu tangu mwanzo nyinyi viumbe wema mshafukuza, mmekaribisha viumbe waovu ambao ni mashetani. Sayyiduna Jibril akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia famur, amrisha. Mwambia Mtume akaamrishe pale nyumbani kwake, famur birasi timthali alladhi fil baiti yuqta, amrisha kile kichwa ambacho cha ashiria ile picha ya sanamu kikatwe. Fayasiru kahaiati shajara, ile picha nyingine itakayobakia itakuwa kama sampuli ya mti, bimaana hapo itakuwa haidhuru chochote sasa, kwa sababu itakuwa ile picha kamili kwamba hili ni sanamu imeondoka, kile kichwa imekatwa. Kisha akaendelea kumwambia Mtume, wamur bisitri, amrisha ile pazia ile ambayo ilikuwa iko mule ndani, fayuj'alu wisadatain, amrisha itengenezwe mito miwili, kukakatwe vile vitambara vitengenezwe mito, kisha mambudhataini tutwaani, mito ambayo itawekwa tu chini, watu waketie, wakanyage, walale, yani si lolote, haina tena uzito kama pale mwanzo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wamur bilkalbi falyukhraj, amrisha na ule mbwa atolewe. Na hichi kipande cha mbwa kiko katika baadhi ya riwaya kwamba siku hiyo ilikuwa katika nyumba ya Mtume ameingia mbwa akawa amejificha haonekani, mpaka Mtume alipoambiwa amrisha na ule mbwa atolewe, akamuuliza mkewe Sayyidatuna Aisha, ndani ya nyumba kuna mbwa? Sayyidatuna Aisha alipoangalia akamuona, akamwambia Mtume, hata sikujua ameingia vipi. Kumbe yale masanamu, michoro ile, mbwa, zote zilikuwa ni katika sababu ambazo zimemfanya Sayyiduna Jibril asiingie ndani ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na katika masikitiko ni kwamba wachilia mbali ile michoro kwenye pazia ile, wachilia mbali ile michoro, ndani ya majumba huwekwa haswa picha za masanamu, ndio zinazopamba meza, ndizo zinazopamba chumba. Sitting room haipambiki mpaka kuwekwe baadhi ya picha za masanamu. Kumbe ikifika ile siku ya furaha ya Idi, mtu aona nyumba yake ameipamba, kumbe ndio mwanzo hakuipamba, ndani yake pale amewafukuza malaika. Kuipamba ile nyumba na kuiandaa kwa ajili ya Idi, alikuwa ni yeye yale masanamu ayatoe, ndio yaiandaa ile nyumba kwa ajili ya Idi. Kwa hiyo katika jumla ya mwongozo na mafunzo ya kipenzi chetu Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuyaandaa majumba yetu, hii hadithi tutaiweka ndani yake, na hii hadithi yatiliwa nguvu na ile hadithi nyingine ambayo ni muttafaqun alayh, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la tadkhulul malaikatu baitan Fihi kalbun wala sura, hawaingii malaika katika nyumba ambayo ndani ya ile nyumba kuna mbwa ama kuna picha. Malaika hawaingii nyumba hizo. Sasa mimi na wewe tuanze kuvuta kabisa picha katika majumba yetu, na kesho kutwa tutaswali salatul Eid siku ya Jumatano. Nyumba yangu nimeiandaa vipi mimi kwa ajili ya hii siku ya Eid, siku ya furaha? Nataka nifurahike na mashetani, nataka nifurahike na maibilisi, ama nataka nifurahike na malaika? Sasa hapo utaangalia wewe mwenyewe. Ukiona mimi nawataka malaika, kaondoshe kila ambacho cha wafukuza malaika. Mimi siku ile sitaki kuingia malaika, nataka kuingia mashetani. Vile vilivyo vya kuwafukuza ongeza na vingine, ili siku waingie kwa uzuri zaidi, kama wawataka hao. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam atuongoza katika haya kwamba miongoni mwa maandalizi ya nyumba ili ipendeze, hasa tena tukiwa tuenda kwenye jambo la furaha, ni mtu aondoshe vizuizi vyote ambavyo vyamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nenda katika ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utakuta mafunzo mengine ambayo yaashiria kwamba haya yatakikaniwa yaweko katika maandalizi ya nyumba kuipokea Idi. Nenda katika hadithi ambayo imepokewa na al-Imamu Muslim kutoka kwa Sayyiduna Abu Musa al-Ash'ari. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mathalul baiti alladhi yudhkaru Allahu fihi wal baiti alladhi la yudhkaru Allahu fihi kamathali alhayyi wal mayyit, mfano wa nyumba ambayo Mwenyezi Mungu ndani yuwatajwa na nyumba nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ndani hatajwi ni sawasawa na mfano wa aliyeko hai na aliyekufa. Mwangalie aliyeko hai na aliyekufa, kisha useme wako sawa watu wawili? Aliyoko hai kweli ni sawa na maiti? Hawako sawa. Ndiyo mfano wa nyumba inayosoma Qur'an. Nyumba inayosoma Qur'an iko hai. Maana yake hii hadithi ni kusema yatuelekeza kwamba tunapofanya maandalizi katika majumba yetu, umeshonesha mapazia, umebadilisha sijui kitu gani hapa, hivi vilikuwa hapa umeviweka huku, rangi umepaka zingine, kuna vitu vilikuwa vina muda umevitoa, waandalia Idi, sio? Basi pia andalia ndani ya ile nyumba kutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Weka dhikrullah ndani ya nyumba. Masikitiko, wewe utatembea katika Idi, upite kwenye mabarabara na manjia, ndani ya nyumba kumewekwa vitu ambavyo badala ya kumsifu Mwenyezi Mungu vamkashifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ameweka vitu ambavyo Mwenyezi Mungu hayuko radhi navyo, kisha yeye ajiambia mimi hapa nafurahika, na hivi ndivyo ambavyo watu hufurahika. Sisi tuna tabia ya kuigana. Hawa Idi hufanya nini? Hawa Idi hufanya hivi, hufanya hivi, na mimi nitafanya. Fanya kile ambacho chamridhisha Mwenyezi Mungu, hata kama uwe peke yako, maadam chamridhisha nani? Mwenyezi Mungu, kifanye hicho. Na miongoni mwa kuyaandaa majumba yetu kwa kuipokea sikukuu ya Eid, iwe Eidul Fitri ama Eidul Adha, ingawa iliyoko mbele yetu ni Adha, lakini iwe Eid yoyote au hata siku yoyote, ni uiandae ile nyumba kwa kusomwa Qur'an, kutajwa Mwenyezi Mungu, kusomwa nyuradi na kuondosha maneno mengine yote ya upuzi upuzi.
Ikiwa kuna nyimbo za upuzi, kuna maneno ya upuzi, kuna vipindi vya upuzi, sijui kuna vitu gani vya upuzi, vyote viondoshwe, kwa sababu hivyo badala ya kukaribisha vitafukuza. Iandae nyumba yako kwa kuweka vitu ambavyo ndani yotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama ambaye humtaji ni wewe. Yani wewe ndani ya nyumba mtaje wewe Mwenyezi Mungu, na lau kama si wewe unayemtaja, basi ulivyoviweka, ikiwa umeweka redio ama umewasha TV, iwe ndani mwake ulichokiweka yotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mojawapo wa kuyaandaa majumba yetu na hii sikukuu ya Eid. Yule mmoja kama ilivyotajwa, alikuwa kila akiingia nyumbani kwake husoma Ayatul Kursi. Kila akiingia, akishafungua mlango huanza kusoma Ayatul Kursi. Basi wenye kusema wasema siku hiyo akasikia sauti yamwambia yeye, yamwambia, we huchoki kuisoma hii sura, waniudhi? Hauchoki kuisoma hii aya, mimi wafanya nini? Waniudhi. Na huyo hawezi kuwa malaika, bila shaka huyo itakuwa nani? Shaitani. Kwa sababu Qur'ani inaposoma pale yamuudhi yeye, atakaisisomwe ili atawale mule ndani. Yule bwana kwa sababu moyo wake ni mzito, umejaa imani, ni moyo ambao hauna hofu. Yule bwana akasema kuiuliza hiyo sauti, kumbe mimi nikisoma Ayatul Kursi wewe waudhika? Basi kuanzia sasa nataka ujue kwamba kwa siku nitaisoma mara 50 katika kila siku moja humu ndani ya nyumba. Mimi nitakuwa nikisoma mara ngapi? 50, ndio uudhike zaidi. Na wachilia huyu watu kadha wa kadha ambao wengine wametuhadithia yamewatokea wao, hata kule kuswali ndani ya nyumba tahajjud na nini, ukiwa na msimamo utakuja jua kwamba wewe huwa waudhi mashaitani. Utakuja weza siku hiyo kusikia sauti, usiswali, keti, lala, sauti za kukutisha. Wewe endelea, jua kwamba wamfukuza ndani ya nyumba, waiweka nyumba yako iwe hai. Ukiacha hayo, ukiingia ndani ya nyumba anasa, ukitoka anasa, ukirudi maneno ya upuzi, ukitoka maneno ya upuzi, ndio wawapatia nguvu utawala na wawapatia nafasi katika ile nyumba. Baada ya hapo, ukisikia nyumba hiyo ina migogoro, watu hutukanana, watu hudharauliana, watoto hawaheshimu wazazi, mtoto aweza kumwinulia mzazi wake sauti, hata habari hapati. Huwa wewe usishtuke tena, jua kuanzia mwanzo hii nyumba wenyewe walikuwa washaiua kwa sababu ya kule kuondosha adhkar na kutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha katika jambo la mwisho ambalo tutamalizia nalo, tufunge nalo muhadhara wetu huu wa leo. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesisitiza ndani ya nyumba kusomwe Suratul Baqara. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya al-Imam Muslim anasema, la taj'alu buyutakum maqabir, nyumba zenu msizifanye makaburi. Usifanye nyumba yako sawa na kaburi. Kisha akaendelea kusema, fa inna ash-shaytana yafirru min albayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, shaitan hukimbia katika ile nyumba ambayo ndani kwa somo suratul Baqara. Shaitan hukimbia, hakai. Nyumba yoyote ambayo ndani kwa somo suratul Baqara hususan, shaitan hakai nyumba hiyo. Si kwamba kukisoma sura zingine ataketi, hakai vile vile, lakini suratul Baqara Mtume ameitaja kwa jina hasa, bimaana kama utasoma zingine soma, lakini suratul Baqara ndiyo zaidi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja.
Hii maana yake ni kusema nini? Maana yake ni kusema unapofanya maandalizi katika nyumba yako ya kuipokea sikukuu, kuipokea Idi, basi hakikisha ndani ya nyumba kwa somo Surati al-Baqara. Hata ikiwezekana ile siku ya Idi ile Surati al-Baqara isomwe, kwa sababu shaitani hukimbia katika nyumba hiyo. Na sisi tunataka huu shaitani akimbie, si tunataka huu shaitani atuondoke. Ndio tukiketi ndani ya nyumba kuwe kuna malaika, zile nyumba ziwe na kheri, zile nyumba kuwe na maelewano, kuwe na furaha, kuwe na raha, kwa sababu hakuna shetani. Shetani lini aliingia katika nyumba na akaleta furaha? Nyumba ipi? Na hata mtu akajiona kwamba mimi ndani ya nyumba yangu mimi nafurahi kwa kuangalia, kwa kuweka maidhaa ambayo yana matusi, kuangalia vipindi vyenye matusi, na hivyo mimi mbona hapo ndio nafurahi. Huyu mtu yuko katika hali ya kudanganyika ambayo kufunguka macho aone, mimi nilikuwa nadanganyika. Asipofunguka macho mapema, basi ni ile siku sasa roho yatoka, ndio ataona, mimi kumbe ilikuwa siku zote zinajidanganya na roho ndo yatoka sasa. Kwa hiyo ndio ni too late, hakuna tena kurudi nyuma, wakati umemalizika. Ndugu zangu Waislamu, tulikuwa katika haya ambayo tukijaribu kuyaelezea, tukielekezana kwamba mambo kama haya na mengineo ambayo yamridhisha Mwenyezi Mungu ndio tunaofaa kuyatumia sisi wakati tunapoyaandaa majumba yetu kuipokea sikukuu ya Eid. Ama haya mengine yaliyoko achana nayo. Haya mengine ambayo sote twayajua na pengine tumewahi kuyafanya katika majumba yetu, achana nayo. Wala usiige mtu katika analolifanya isipokuwa likiwa ni la kheri, likiwa ni la shari mwachie mwenyewe. Wewe fuata lile ambalo lamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingie ile siku ya Eid na wewe ufurahi furaha ambayo yamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usijione uko katika furaha, kumbe hauko katika furaha, wewe wajihadaa kama walivyojihadaa waliopita kina Karun na wengineo, wakawa wafurahi, kumbe inna Allaha la yuhibbul farihin, Mwenyezi Mungu furaha kama zile zao alikuwa hazipendi. Kwa hiyo tuyaandaeni majumba yetu katika hali nzuri, katika namna mzuri ambayo itamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tukifurahika tuwe tuko katika furaha na tuko katika kumridhisha Bwana Mola Jalla Jalalu. Kwa haya tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu atubarikie na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.